Huduma hizi za saratani ya mlango wa kizazi zinapatikana katika hospitali zote hapa nchini, kutoka ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya hospitali za taifa na hata za kanda, kwa sababu hizi ni huduma za uchunguzi wa awali, tunaangalia yale mabadiliko ya awali. Kwa hiyo ni kipimo ambacho kinaweza kukafanyika katika hospitali zote, na pindi utakapokutwa na mabadiliko haya ya awali, tiba hii inaweza ikatolewa katika ngazi hizo hizo za zahanati mpaka vituo vya hospitali za mkoa, kwa sababu ni tiba ni rahisi, ni tiba ya upandikizaji ambayo inaweza kutoa na mtoa huduma ambaye amepata mafunzo. Kwa hiyo hizi huduma zinapatikana katika ngazi zote za vituo vya afya, kutoka zahanati mpaka hospitali zetu za mikoa mpaka za taifa. Ila endapo sasa utakutwa kwamba unagundulika na saratani ya mlango wa kizazi au saratani yoyote, hapo ndio itakulazimu kwenda kwenye hospitali ambazo zinatoa tiba ya matibabu kwa ajili ya huduma za saratani. Kwa mfano, umegundulika na saratani ya mlango wa kizazi ambayo tayari ishathibitishwa ni saratani, sasa inakulazimu uende kwenye hospitali zetu za taasisi ya matibabu saratani Ocean Road, au kwenye hospitali za kanda ya Bugando ambazo zinatoa tiba hizo, au kwenye hospitali za kanda ya KCMC kuna baadhi ya tiba ambazo zinatolewa, hospitali ya Mbeya na hospitali zetu za taifa Muhimbili. Huku wanafanya tiba zile ambazo ni advanced tunasema, kwa ajili ya wale ambao tayari wana saratani ya mlango wa kizazi. Lakini kwa haya mabadiliko ya awali haya unaweza ukapata katika vituo vyovyote vya huduma vya afya vya hapa nchini. Na kwa upande wa chanjo, chanjo unaweza ukapata katika hospitali zetu zote zinatoa hizi chanjo kwa wasichana kuanzia miaka 9 mpaka 15, chanjo ya dhidi ya virusi vya saratani ya mlango wa kizazi inapatikana katika vituo vyote vya afya.